Vipi mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye video ambazo zimeweza kupostiwa za Priscilla pamoja na Jux walipokuwa kwenye party pale Element ambapo Priscilla alikuwa amepewa mwaliko kama special appearance pale kwenye hiyo party ambayo ilikuwa inafanyika pale Element. Vibe kama lote, watu kuenjoy na kufurahi na vitu kama hivyo. So Priscilla akaenda na mwanaume wake Jux, lakini pia marafiki wa dada yake Jux na ndugu wa jamaa na marafiki pia wa Jux walikuwepo pale kumsupport Priscilla kwenye mwaliko ambao amepewa pale Element. Sasa watu hapa kila mmoja amezungumza lake. Kama huyu hapa anasema kwamba mwanamke ukiwa huwezi kumbadilisha mwanaume hawezi kukuoa. Ingekuwa Jux kabadilika tabia ningekwambia atamuoa. Kila siku pati, mwanamke ni mtu wa starehe tu, hampi mawazo mapya mwanaume, atangoja sana kuolewa. So huyu hapa anasema kwamba Priscilla kama hawezi kumbadilisha Jux kuwa ni mtu mwenye kufocus, kuwa ni mtu ambaye anawaza mawazo mengine tofauti na mapati na mastarehe, basi Jux angemoa. Lakini kwa vile Priscilla ameshindwa kumfanya Jux awe hivyo, bado Jux anaendelea kuishi maisha yale yale ya starehe, basi Jux kumuoa Priscilla atangoja sana. Kwa sasa kwamba mimi simu yangu haionyeshi picha, ila nitachangia hapo. Huyo mtoto aliyefanyiwa hiko kitendo apelekwe hospitali atibiwe sehemu alizoumia, na huyo mtuhumiwa akamatwa afungwe kifungo cha maisha iliwe funzo kwa wengine, vinginevyo anaweza akaharibu watoto wengine mtaani. Yakaja akasema kwamba mnisamee tu kwa nilichoweka Insta story. Okay. Au yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mdangaji wa kizazi kipya. Au yakaja akasema akiolewa nimekaa pale. Au akasema kwamba wanaosema huyu demu ni wa kawaida kama mimi, basi wagonge like hapa twende sawa. Kwa kwamba Wanigeria wakiamka hizi comment Tanzania mtajuta. Huyu akaja akasema kwamba yetu macho. Huyu akaja akasema kwamba kuolewa that is a lie. Kwa sababu kwamba sema wifi yetu bwana hilo wigi analipenda. Kwa sababu kwamba nimetangaza ajira asubuhi hii. Okay. Kwa sababu kwamba nasemaje, you blogger why cry all the time? I know you need engagement but you won't be getting none again. Huyu akaja akasema pia kwamba in fact Iyabo she must invite me for JP 2025 because since Juma Jux don't lend for Niger, only my own comment plenty pass others people own. Alafu akaweka emoji ya kushukuru. Kwa sababu kwamba leo ukikomenti kumponda Priscilla au utachambwa na Wanigeria tena kwa Kiingereza woi. Kwa sababu kwamba mke wetu ndoa tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba bora aoe watu wanasema mnara unapata, kwamba bora aoe watu waseme mnara unapata network. Huyu akaja akasema JP the chosen couple. Kwa sababu kwamba hapa hakuna ndoa bwana, msituchoshe. Kwa sababu kwamba niwaambie tu ukiacha mwonekano, kila mwanaume ana ndoto ya kuwa na mwanamke kama huyu. Kanaonekana hakana uzungu sana, alafu ni kacheshi. So huyu hapa anasema kwamba ukiachilia mbali na mwonekano wa Priscilla, lakini ni mwanaume yeyote ambaye ana akili timamu na anayependa wanawake wazuri basi anakuwa na Priscilla. Tabia Priscilla inaonekana ni hana uzungu, lakini pia ni mcheshi. Kwa sababu kwamba ila Jux amnunulie mawigi mapya jamani, hata kwa Uncle T wifi yetu tangu alivyotoka aliyotoka nao Nigeria ni hayo hayo tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unataka kujua matusi ya Kinigeria comment negative kuhusu hawa watu wawili. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, this Tanzania don't joke with Priscilla. Anasema kwamba why all the hate comments. Anasema kwamba if your ladies were good will just come to Nigeria for marriage. Huyu akaja akasema pia kwamba bloody fools keep.
Yakasa kwamba element tena, kwa sababu kwamba huyo dada hapo pembeni anaharibu show I say. Kwa sababu kwamba wifi kachangamka sana mpaka tunaogopa. Huyu akaja akasema kwamba wache waoane, kwa sababu kwamba mimi napenda tu. Huyu akaja akasema safi sana. Huyu akaja akasema kwamba I love this, I love the vibe. Watu wanapenda vibe la Priscilla na Juma Jux, kwamba ni la kutisha sana. Mwingine akaja akasema kwao Nigeria hawataki mambo ya ubebi mama. Anasema kitu ambacho wao wanakifanya ni ndoa then mimba. Pia akaja akasema nyie mbona kwani huko kwenu hamna kinachoendelea? Kila muda mnafuatilia dada yenu kama tumemteka yani. Wabongo bwana. So amekuja kumvaa huyu aliyesema kwamba we don't do baby mama here in Nigeria, marriage and then pregnancy. So anamwambia kwamba hivi nyie mbona huko kwenu kwani hamna kinachoendelea? Maana kila muda mnafuatilia tu kuhusiana na dada yenu, kwani tumemteka? Kwa sasa kwamba enjoy yourself baby. Huyu akaja akasema it will shock all of you haters. JP 2025. Kwa sasa kwamba huyu mtoto hawezi kuachika hapa, ndoa tunayo na tunatamba nayo. So huyu hapa anasema Priscilla hawezi kuachika kwa Juma Jux, ndoa wa Tanzania tunayo na tunatamba nayo. Kwa sasa kwamba hivi kumbe kuolewa ni dili eh? Huyu akaja akasema pia kwamba I am sorry to say this but you are very bitter. Anasema kwamba you all have no joy at all. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba akimuoa ni teni mbwa. Huyu akaja akasema kwamba ila sio kwa Jux, ataolewa ila sio kwa Jux. Kwa sababu kwamba kama unataka likes nyingi, comment tu vizuri, wapopo wata like kama wote. Wewe jichanganye kucomment vibaya, watakujibu no wahala. Huyu akaja akasema pia kwamba pale unapodate kichwa maji ni kushinda klabu. Unasemaje huyo? Kwamba pale unapodate kichwa maji ni kushinda klabu tu badala ya kufanya vitu vya msingi. Na sasa kwamba hiki nacho ni cha msingi, ni moja kazi ya wenzio. Kwamba ni moja ya kazi wenzio wamelipwa kufanya special appearance. Huyu akaja akasema kwamba Mkristo na Muislamu nawapa tabu, kuwapa tabu tu watoto. Huyu akaja akasema kwamba who ask you elejo wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba like the trouble in your life right. Kwa sababu kwamba do you even know whether, anasema kwamba she is from a Muslim home. Huyu akaja akasema kwamba wataenda kanisani na msikitini. Kwa sababu kwamba mwanamke ukiwa huwezi kumbadilisha mwanaume hawezi kukuoa. Ingelikuwa Jux kabadilika tabia ningekwambia atamuoa. Kila siku pati, mwanamke ni mtu wa starehe tu, hampi mawazo mapya, atangoja sana kwenye ndoa. So huyu hapa anasema kwamba Priscilla ameshindwa kumbadilisha Jux, kila siku kwenye mapati tu, hawezi kuolewa.